Salam, salam zaidi, salam na Tifu TV. Salam, salam zaidi, salam na Tifu TV.
Asanteni sana hapo studio, najua mnanipata vilivyo. Mimi ni Hairia Mohamed ambaye leo nipo maeneo ya makaburini kuweza kuwahoji watu wawili watatu ambao wameweza kufika katika maeneo haya, wao wakiwa wanasherekea sikukuu hii ya Eid al-Fitr kwa kuweza kuja hapa makaburini. Lakini pia nimebahatika kukutana na diwani. Mimi sitakwambia wewe mtazamaji wa Tifu TV, huyu diwani wa sehemu gani, wewe utajionea mwenyewe. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, habari za leo?
Nzuri, tunaita nani?
Mimi naitwa Shara Ame Ahmed. Ukisema Shara Feruzi inakuwa rahisi.
Unajulikana kama ni diwani.
Diwani. Sio najulikana ni diwani.
Ehe. Diwani kabisa. Diwani wa wapi?
Diwani wa manispaa ya mjini.
Diwani wa manispaa ya mjini ameweza kufika katika makaburi ya Mwana Kwereke kuja kuombea dua watu ambao wameweza kutangulia mbele ya haki. Lakini mimi ningependa kujua tu, nani alikushauri kuja kufika katika maeneo haya kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitr?
Si kushauriwa, lakini katika hali ya kawaida sisi Waislamu na tunatakiwa kama yani kuangalia kwamba wazee wetu zamani walikuwa wakituhudumia, wakituvisha, wakitusaidia, wakitutoa katika sikukuu. Lakini leo wengi wao wamelala katika maeneo haya. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwakumbuka wao pia.
Kweli.
Kwa hiyo kukumbuka kwao maana yake ni kuja kuwaombea dua katika maeneo ambayo wao wamelala. Kwa hiyo na sisi tunakuja kuwazuru katika maeneo haya kuwatakia kheri, lakini pia na sisi wenyewe kujiombea dua kwa sababu hatujui kesho na kesho kutwa na sisi tunaweza kuwa tumelala hapa. Kwa hiyo maana yake hizi fadhila nazo zitaendelea kurudi kwetu kwa sababu watu watakaokuwa wanakuja kuombea dua watu hapa na sisi tutapata fadhila zake.
Ni kweli kabisa. Hata pia kuna hadithi ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kuna vitu vitatu ambavyo mtu vinamfaa.
Ndio, mtoto mwema, dua, ndio.
Mtoto mwema ambaye anaomba dua kwa wazazi wake, na wewe ni mfano wa watoto wema ambao umekuja kuombea dua wazee wako. Lakini mimi ningependa tu watumie salamu watu watatu ambao ni vipenzi kabisa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza familia yangu kwa ujumla wake nawatakia kheri na mafanikio katika Idi hii kwa sababu tumefunga. Lakini katika kufunga kwetu basi tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu, azikubali dua zetu, azikubali sadaka zetu, lakini pia na sala zetu ambazo tulikuwa tukizisali asubuhi na jioni, usiku na mchana kwa ajili ya kumtaka radhi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, wenzangu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wananiona katika maeneo haya saa hizi, nawaombea dua, lakini nawatakia Idi njema. Lakini pia wale ambao walilala pahala hapa, na waombea kwa Mwenyezi Mungu awaondoshe uzito katika makaburi yao, lakini awajazie nuru katika makaburi yao. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema.
Amin.
Leo nimekuja katika maeneo haya kwa sababu la kwanza kuna mume wangu yuko hapa, tumemlaza kama miaka miwili iliyopita, lakini na familia kwa ujumla, ndugu, jamaa, watoto wangu pia ambao nilizaa na marehemu na wako katika maeneo haya.
Pole sana.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwakumbuka wao. Na katika kuwakumbuka wao basi lazima tuje tuwatembelee kuzuru katika makaburi haya ili na sisi tupate kheri zake.
Inshallah kabisa Mwenyezi Mungu atatutakabalia dua zetu na atajalia nuru katika makaburi yao.
Amen, amen, amen.
Mimi nikushukuru sana tu.
Amen.
Asante sana na kutakia na safari njema.
Asante. Asante, nashukuru pia na mimi kupata nafasi hii ya kukutana nanyi asubuhi ya leo, lakini kuweza kushiriki moja kwa moja katika kipindi hichi cha kutakiana kheri katika sikukuu yetu.
Haya, asante sana na safari njema.
Idi njema.
Haya.
Asante.
Huyo alikuwa ni Bidiwani, lakini pia kuna watoto wengine ambao tayari wamekwisha nizunguka hapa na wao wanataka kutuma salamu zao zaidi kwa ndugu na jamaa na marafiki. Lakini kama unavyoona watoto wamependeza leo katika sikukuu ya Eid al-Fitr, ni sikukuu ya kwanza kabisa. Ismail Abasi Mkubwa, najua unanipata vilivyo, natamani ufike maeneo haya, lakini leo wewe umewekwa hapo studio, mimi nimewekwa huku mitaani. Lakini isiwe issue kubwa, niweze kuongea hapa na binti yeye aweze kujitambulisha ni nani na ametokea sehemu gani. Unaitwa nani?
Naitwa Rahma Chande Sharifu.
Rahma Chande Sharifu. Unatokea maeneo gani?
Nyarugusu.
Nyarugusu. Umependeza, nguo zako kwa kununulia nani eh?
Baba.
Baba, babako anakupenda sana eh?
Ndio.
Ndio. Wewe ndiye mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa pili kwetu.
Wa pili. Wewe ndio kipenzi cha babako.
Ndio.
Ndio eh? Ehe, uko makaburi leo umekuja kufanya nini sikukuu ya kwanza? Watu mimi najua naenda Forodhani, Kariakoo, lakini wewe umekuja makaburini.
Nimekuja na ndugu zangu kuwatembeza na wao wapate waombe dua na sadaka kidogo kidogo.
Ala, kumbe ukija makaburini watu wanapata sadaka. Wewe alikwambia nani kuja makaburini watu wanapata sadaka na ukaja ukaweza kuleta ndugu zako?
Kwa sababu siku moja nilipita tu ndo nilijifunza hili nikaona.
Ah, kwa hiyo ukawa unaendeleza kila siku ikifika sikukuu na kuja makaburini unapata sadaka.
Ndio.
Lakini unaonekana na roho nzuri umeweza kujileta wewe pamoja na ndugu zako eh?
Ndio.
Mtazamaji, kumbe ukija makaburini siku ya sikukuu kuna sadaka ambazo zinapatikana hapa. Wewe kama ni mtoto ambaye sasa hivi unanitizama kupitia television ya Tifu TV, unaweza ukaja maeneo haya makaburini na wewe ukajipatia chochote kitu kutoka kwa watu mbalimbali wameweza kuhudhuria katika sehemu hii ya makaburi ya Mwanakwerekwe. Tuma salamu tatu kwa watu ambao unawapenda na una hakika kwamba wanakutizama katika Tifu TV.
Kwanza nasalimia familia yangu yote kwa ujumla. Kisha namsalimia mama yangu kipenzi Kimwana Hafiz. Pili nasalimia watu wote waliokuja makaburini.
Leo sikukuu unaenda wapi kwanza? Na mimi nikufate.
Mimi naenda kuwatembeza ndugu zangu tu Kariakoo.
Na mimi nije.
Njoo.
Utanitolea kwanza kiingilio, maana kiingilio ni ghali.
Nitakutolea kwa vile leo ni siku nzuri.
Ehe, hiyo ni bahati ambayo mtazamaji wewe unaonitazama, nimepata bahati hapa kutoka kwa shoga yangu, nikienda Kariakoo anapata kunilipia mimi. Mtazamaji wa Tifu TV, kama unavyoona hii hali ambayo sasa hivi inatokea hapa. Hawa ni watoto ambao wameweza kutembelea makaburi ya Mwanakwerekwe, wameona majamaa wamefika hapa. Kila gari ambalo linaingia hapa linakuwa linawapa sadaka watoto ambao wameweza kufika katika eneo hili. Sadaka zinatolewa kwa wingi kwa kila mtoto ambaye anaweza kukaa kwenye kaburi na kuweza kuomba dua. Na wewe kama na wewe ni mtoto ambao unataka sadaka, njoo hapa makaburini ya Mwanakwerekwe na ukajipatia chochote kitu. Lakini kuna watoto wengine tayari wamekuwa wana hamu sana kuweza kutuma salamu kupitia Tifu TV leo. Wanataka kuwatumia wazee wao salamu kupitia Tifu TV. Na niko hapa na shosti wangu. Shosti, unaitwa nani?
Farhat Hamis.
Farhat Hamis, unakaa wapi?
Nyarugusu.
Nyarugusu. Nyarugusu kumbe kuna watoto wengi eh?
Naam.
Tena wazuri. Mtazamaji, na Nyarugusu kuna watoto tena ni wazuri sana. Nguo zako kakununulia nani?
Baba yangu.
Babako anakupenda eh?
Ndio.
Ndio. Wewe ndo wa mwisho ni? Leo asubuhi umekula chakula gani kwanza?
Keki na vileja.
Umepika wewe?
Na mama zangu.
Unajua kupika kweli au unaunguza?
Najua.
Unajua? Nani kakushauri kuja kutembelea makaburi leo?
Hajashauri mtu, yani nimekuja mwenyewe kuja kuwatembeza ndugu zangu.
Na wewe unatembeza ndugu zako makaburini eh? Kwani hujawapeleka Kariakoo sasa?
Mpaka jioni.
Kwa jioni mda Kariakoo, asubuhi mnakuja makaburini. Itakuwa kwa sikukuu zote nne au leo tu?
Zote nne.
Zote nne mnakuja kutembea makaburini. Basi tuma salamu tatu kwa watu watatu ambao unapenda sana. Nikiwa na mimi si unanipenda?
Ndio.
Na mimi natumia salamu.
Kwanza mama yangu Zainab Abdalla Juma. Na watu wote walioko hapa makaburini. Na baba yangu mpendwa Hamisi Hamad.
Anampenda sana babake mpaka anamtumia salamu, kaniacha mimi, basi mimi unipendi sana.
Nakupenda pia na wewe.
Na mimi kumbe ninapenda sana. Asante sana. Watoto ni wengi, lakini pia kuna vijana ambao wameweza kujumuika katika eneo hili. Na hapa kama unavyoweza kuniona nipo na mshikaji wangu tayari kajitupia kilemba na kanzu. Kilemba jamaa yangu ni kizuri.
Asante sana dadangu.
Nani kakufunga?
Nimejifunga mwenyewe.
Kumbe ni fundi eh?
Ni kawaida tushazoea tu chuoni kujifunga.
Wewe unasomesha chuoni?
Nilikuwa nasoma chuoni. Tuseme sasa hivi sisomeshi chuo.
Lakini mwanzo ulikuwa unasomesha.
Nasoma chuoni.
Basi tuambie jina lako nani na unatokea sehemu gani?
Jina langu Said Mohamed. Natokea Magogoni.
Said Mohamed kutoka Magogoni. Unajua watu wengi wamezoea kwenda Kariakoo, Forodhani, Kilimani kwenda kula, lakini wewe umekuwa tofauti, umeweza kuja katika sehemu ya makaburi. Unajua ni vijana wachache ambao wanaweza kuja katika sehemu hii.
Ndio, najua ni wachache sana, maana makaburini ni sehemu ya kutoa sadaka, ni kuomba dua wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ni pia watoto pia kuja kuchukua neema zao, sadaka kupewa na kaka zetu, dada zetu, mama zetu, pia wanakuja kufurahia sikukuu.
Umeniambia hapa watoto wanakuja kuchukua sadaka. Wewe umekuja kuchukua sadaka kwani?
Mie sija kuchukua sadaka, mie ninapita njia, natoka hapo kiwa nakaa nakaa Magogoni.
Kwa umepita njia. Kwa umekuja kuombea dua watu waliolala hapa.
Ndio.
Basi toa salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza nitatoa kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Azhar.
Azan. Na mwingine
Na waliobaki nitatoa kwa wazee wangu.
kwa wazee wako.
Huyo ni Saidi kutoka Magogoni ambaye amefika katika sehemu hii ya makaburi ya Mwanakwerekwe kwa ajili ya kuombea dua watu ambao wameweza kulala hapa, ili kuwa ni sehemu moja ya kuweza kuwasomea dua na kuweza kupunguza adhabu za kaburi. Huwezi kujua nini maiti ambaye aliofukiwa hapa anakutana nacho. Kwa hiyo yeye kaona kama ni Muislamu kuja kuombea Waislamu wenzake dua.
Hamtaki kutoa salamu za bibi zenu makaburini nini kuwasalimia?
Kwa salimieni njoni.
Njoo. Haya, tulieni. Haya haya.
Mtazamaji, watu ni wengi sana hapa. Nimebahatika kukutana na mzee wangu, yeye kaja na wanawe kabisa, kaja kuombea dua watu ambao wamelala hapa au wametangulia mbele ya haki. Asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nikutakie Eid Mubarak wa antum bi khair.
Alaina wa alaikum.
Naona umekuja na watoto hapa kuja kuombea dua watu ambao wameweza kulala hapa. Ni nani ameweza kukushauri? Unajua ni vitu hivi, sio watu wengi ambao wanakuja katika sehemu za makaburi siku za sikukuu.
Naam. Wallahi hii ni kawaida yetu kuja kuwarehemu wazee na Waislamu waliolala hapa. Tukipata fursa kila Ijumaa au siku zaidi kama hizi, na especially hapa mamangu wamelala hapa, wazee wangu wengi wamelala hapa, na wafundisha watoto wangu ili na wao inshallah kwenye uhai wakiwa wakubwa, tukiondoka watukumbuke.
Ni kweli kabisa, lakini umesahau kunitajia jina lako.
Naitwa Abdurrahman Hussein.
Abdurrahmani Hussein.
Naam.
Mzee Abdurrahmani Hussein anawafundisha wanawe tabia nzuri, na kama tunavyojua katika Uislamu kuna hadithi ambayo inasema mtoto mwema ama mtu anafaa na amali zake tatu, lakini moja katika amali hizo ni mtoto mwema ambaye anaweza kuombea dua wazee wake, na mzee Abdurrahmani na yeye anawatayarisha wanawe katika swala hilo ili kuwa wanawe katika mstari ambao umenyoka na kuweza kuwaombea dua ama kumwombea yeye dua akiwa ameweza kutangulia mbele ya haki. Na huyu mzee Abdurrahman ni mwanao eh? Unaitwa nani mami?
Ayan.
Ayani, una miaka mingapi?
8.
Unajua sikukuu, kabla ya kufika sikukuu kuna Ramadhani. Umefunga Ramadhani ngapi?
15.
15, alafu unasherehekea sikukuu. Basi tupe salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa mama, kwa bibi, kwa anti. Haya waambie, natoa salamu kwa nani?
Tuma basi, umependeza kimami.
Sema. Sema unatoa salamu kwa nani?
Kwa mama.
Na nani?
Na we, na nani? Dada huna we?
Yeye ndo dada.
We ndo dada. Kaka
Hapa kaka zake.
Naye.
ndio unaweza kuwatumia bibi, mama, anti, chicha wako, namtumia salamu
Haya mimi natoa salamu kwa Ahmed, kwa bibi. Haya, sogeni kwa hivi. Sogeni kwa hivi. Ah, sema basi, acha kuogopa. Haya.
Bibi.
bibi. Na mwingine
Na mwingine?
Anti.
anti.
Haya, na wewe sogea.
Haya, asante. Na wewe ndugu yangu, unaitwa nani?
Nasr.
Nasor, umependeza. Na kazi kwa kununulia nani?
Baba.
Nani kiboi?
Nasr.
Nasor. Nasor, umefunga ngapi wewe?
14.
14. Wewe kidume mzima umefunga 14. Ah! Kumbe kikobe. Asubuhi leo umekula nini Nasor? Umekula nini asubuhi?
Dula sogea basi, mbona unakimbia?
Chai.
Hujala kitu?
Chai.
Chai. Na nini umekula tena?
Wewe Dula.
Chai, umekula chai tupu wewe?
Sasa mbona mnaogopa?
Au umefunga? Endelea na funga? Haya, tumie salamu watu watatu.
Sema salamu baba.
Bibi. Salam baba.
Ehe.
Salam mama.
Salamu kwa mama
Salam bibi.
na salamu bibi. Oh, unapenda bibi yako sana eh? Kakupa pesa nini leo asubuhi? Hajakupa bado, lakini ukienda anakupa. Ehe, jioni unaenda kutembea wapi leo Kariakoo? Na mimi utanichukua? Kweli? Utanichukua kweli? Una pesa nyingi eh? Utangei eh? Huyo ni Nasr leo anasema ananichukua Kariakoo. Kweli nabahatika leo watoto wengi wanapenda kunichukua mimi tu.
Haya, Ahmed, huyu ndio mtu wangu wa kwanza.
Ehe, na wewe unaitwa nani?
Ahmed.
Ahmed. Unakaa wapi?
Mwera.
Mwera. Ahmed kutoka Mwera. Umekuja na nani hapa makaburini leo?
Baba.
Na babako.
Ehe.
Babako akwambia mje makaburini. Umetaka mwenyewe au kakulazimisha?
Nimetaka mwenyewe.
Umetaka mwenyewe. Wewe mtoto mzuri eh?
Ehe.
Sikukuu leo unataka kwenda wapi?
Leo nataka niende mnarani
Mnarani? Ukupenda mnarani? Kwani unataka kwenda mnarani, unataka kwenda Kariakoo kwenye pembea?
kwa sababu unapata sehemu za kupumzika.
Mnarani kupo kuna sehemu za kupumzika eh? Mtazamaji wa Tifu TV, kama naye ni mtoto, Ahmed anasema ufike mnarani, kuna sehemu za kupumzika. Kingine kuna kitu gani mnarani ambacho wewe unakipenda?
Na mimi nachopenda ndo hicho tu.
Hicho tu.
Kwa sababu kuna sehemu za kupumzika. Hamna upepo mzuri?
Upo.
Kumbe kuna sehemu ya kupumzika na upepo mzuri. Basi tuwe salamu kwa watu watatu unaowapenda sana. Mimi unanipenda lakini pia nitumie salamu eh?
Natuma salamu kwa mama, anti yangu na anko yangu.
Ehe. Na anko yako. Ahmed anamtumia salamu mama, anko yake pamoja na anti yake. Bado naendelea kukutana na watu mbalimbali ambao wao wametaka kutuma salamu za Idil Fitri kwa ndugu na jamaa na marafiki. Hapa pembeni yangu nimesimama na mzee katinga suti na kanzu nzuri kabisa. Sijui kanunua wapi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwanza uniambie kanzu pamoja na suti imetoka wapi, koti la suti?
Kanzu nilinunua Dubai, lakini suti nilinunua hapa hapa. Kwa hiyo hili ni koti la suti inshallah.
Mambo yako mazuri, kanzu Dubai, kofia China.
Alhamdulillah. Unapopata mshukuru Mungu. Ukisema kawaida basi unamkosesha fadhila ya Mwenyezi Mungu ambaye amekuruzuku hayo.
He, lakini jina lako unaitwa nani na umetokea sehemu gani?
Mimi jina langu naitwa Ustadh Makame Juma Khamis, maarufu naitwa Bajomba. Ni mkurugenzi wa Bajomba Films Company Limited iliyokuweko mjini Dar es Salaam, na pia ni mkurugenzi wa Bajomba Import and Export Company Limited ambayo iko Malindi, lakini pia ni mudir, ni mwalimu mkuu wa Madrasatul Ashabul Ghazwa iliyoko Kidongo Chekundu Zanzibar. Naam.
Mtazamaji, mmebahatika kukutana na ustazi ambaye yeye anafanya kazi mbalimbali hapa Zanzibar pamoja na Tanzania bara, na amefika katika maeneo haya kwa ajili ya kuombea dua watu ambao wameweza kutangulia mbele ya haki. Labda unawashauri nini watu ambao wao hawaja kutembelea katika sehemu hii ya makaburi?
Kwa sababu sote njia yetu ni moja na tutafika hapa, na ni vyema sisi tukifanya ziara kwa wenzetu ambao walishakutangulia mbele ya haki, kuwatakia rehma kwa Mwenyezi Mungu awarehemu huko waliko, kwa sababu na sisi kuna siku tutakuwa tumelala na tutakuwa tunahitaji dua kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo tukiwa tuna tabia ya kupita na kuwaombea rehma hawa, basi hasa kheri Mwenyezi Mungu ana hiari yake kupokea dua au kutokupokea dua, lakini tuna imani dua zetu zinafika na yeye Mwenyezi Mungu hawatupi waja wake. Naamini kwamba hupokea dua hizo na huwarehemu maiti wetu ambao walishatangulia mbele za haki. Naam.
Sawa, asante. Lakini ningependa utume salamu kwa watu watatu ambao wanakutizama kupitia Tifu TV.
Kwanza napenda kutuma salamu kwa mamangu mzazi Bi Meja Mtumwa Hindi ambaye yuko Meltano hapo Fuoni. Lakini pili nipende kutuma salamu kwa wake zangu wapendwa Bi Fatma, Bi Sabra na Bi Aisha ambao mmoja yuko Dar na wawili wako hapa Zanzibar. Lakini tatu napenda kutuma salamu kwa wafanyakazi wangu wote pamoja na wanafunzi wangu walikuweko bara na walikuweko Tanzania visiwani. Nawatakia Eid Mubarak.
Sawa kabisa. Umeanza na masi ya mzee.
Naam, bado nafasi moja tu. Lakini kwa hiyo ndo naifikiria kuimalizia hiyo, lakini bado sijapata ambaye anastahiki kuipata hiyo nafasi.
Nafasi moja. Watu wapo na sikukuu ndio muda mwafaka kwanza kuwatafuta watu.
Hapana, sikukuu kila mtu anapendeza, huwezi kumjua huyu mzuri huyu yuko vipi. Lakini inshallah hata rais huacha nafasi na hamalizi nafasi zake za uteuzi, huwa anaacha kidogo. Kwa hiyo na hii ni nafasi ya ziada ambayo inatakiwa iwachwe kwanza, tutizame endavyo.
Ostaz anasema muda mwafaka wa kuweza kuchagua maharusi ama mabiharusi au watu wa kuoa sio kipindi cha sikukuu, maana kipindi cha sikukuu watu wote wanapendeza, huwezi kumjua mzuri nani na mbaya ni yupi. Lakini uhalisia ndio hivyo bana, ukitaka mchumba, ukitaka bibi harusi wako usichague siku ya sikukuu, maana kila mtu anapendeza. Lakini kama unavyoona mtazamaji, kuna watoto wengine ambao wako hapa wanakimbilia sadaka na magari mengi yanaingia hapa kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka kwa watoto ambao wameweza kufika katika maeneo haya. Unaweza kuona hapa tayari nimezongwa na watoto, kila mtu anataka kutuma salamu, lakini pia nimetaka kukutana na ustaz ambaye yeye ndio hili gurupu limemfuata. Sijui ana kitu gani cha msingi ambacho hawa watoto wanaweza kumfuata. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unatoka maeneo gani?
Naitwa Abdul Sattar Hamza Ali, niko maeneo ya Kidongo Chekundu katika jumuiya ya Zardefo Foundation.
Abdul Sattar, niambie hii siri hawa watoto kukufuata.
Naam. Hawa watoto wamekuja kuomba dua wazee hapa kama ilivyo hivi, lakini pia tunakuwa tunataka tutoe sadaka ili kwa rehemu wazee wetu na wote waliotangulia. Kwa hivyo watoto kama hawa wanakuja, ni vizuri kwa japo sadaka Kwa vile wenyewe wanakuja wanasaidia kusoma dua na wao, na watoto wanakuwa na baraka nyingi sana. Kwa hivyo ni vizuri unapokuwa unapata dua kama hivi ukawasaidia, na ni vizuri kuja kutoa sadaka japo kidogo. Kwa hiyo ndio maana tunasaidia, unakuwa kama tena babu babu babu, unakuwa angalau kidogo unakuwa nacho unatoa. Kwa idhini ya Allah atatujalia kwamba dua zetu zitakuwa zinafika salama inshallah, na wazee nao pia watakuwa wafanikiwa salama huko walipo.
Amin, inshallah. Watoto ni sehemu moja ambayo rehma ama dua ukiomba mbele ya watoto akikuweka wakitikia ni dua ambayo inaweza kufika kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka sana.
Naam.
Lakini pia mimi ningependa nani ambaye ameweza kujua, na pamoja na watazamaji wangependa kujua ni nani hasa ameweza kukupa ushauri huu wa kuweza kuja makaburini na kuweza kutoa sadaka kwa watoto.
Hii ni sunna moja ambayo Mtume alihusia sana katika moja ambayo alisema ni jambo muhimu na jambo bora kupita kuzuru makaburi na kusomea dua wazee wetu na kuwatakia rehema waliofariki wote kwa ujumla. Sasa wanafika kama hivi na kutoa sadaka kipindi kama cha sikukuu ni vizuri kwa watoto wengine kama hivyo ambao wanakuja kutembea maeneo kama haya, ukawapa sadaka, japokuwa utaratibu unakuwa sio mzuri sana, kwa sababu unafika kama hapa watoto kama hivyo wanakuzongea tena inakuwa kidogo fujo kidogo. Kwa hivyo inakuwa haileti mwelekeo mzuri.
Kweli una ushauri gani juu ya swala hilo ama changamoto hiyo?
Changamoto tuvumilie tu, tukubali. Wakati mwingine hatuwezi kuepuka, kwa sababu tukifika hapa lazima tukuvamia. Kwa hivyo tuwavumilie, tuwastahimilie, tujichange hapo kidogo ulichokuwa nacho utoe.
Asante sana kwa kuweza kufika hapa, lakini pia kutoa sadaka. Unajua moja ya njia ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu ni kutoa sadaka, na kipindi cha sikukuu kuna maskini ambao wanataka kusaidiwa.
Naam.
Kwa zile sadaka ambazo sisi tunazitoa tunawafariji na wao wanaweza kujisikia wanajumuika katika hii sikukuu ya Eid al-Fitr.
Naam. Naam. Eid al-Fitr.
Mimi ningependa tu utoe salamu kwa watu watatu.
Inshallah natoa salamu kwanza kwa Waislamu wote kwa ujumla waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kumaliza salama. Hivyo nawatakia kwamba Waislamu wote kwamba Eid Mubarak, Eid al-Fitr. Pia natuma salamu kwa wazee wangu, kuna mzee wangu Mzee Salum na mama yangu Bifadia Haji Sadat na kwa ujumla wote.
Asante sana, mimi nikutakia Eid Mubarak wa antum bi khairi.
Kula amu antum bi khair. Shukran. Min al-faidin.
Huyo nilikokuwa naye hapa, yeye amekuja kufanya nini? Unaitwa nani?
Fatam.
Fatam. Kutoka sehemu gani Fatam?
Kijitopele.
Kijito Upele mpaka Kwerekwe. Umekuja kufanya nini Kwerekwe?
Kuja kuchukua mkono wa Idi.
Mkono wa Idi.
Eh.
Mtazamaji, makaburini kunatolewa mkono wa Idi. Abdul Fatah anasema maneno hayo. Kwa hiyo kama na wewe unataka, kama ni mtoto unaweza kufika sehemu hii na kuweza kupata sadaka. Nani alikwambia sehemu ya makaburi kunatolewa sadaka?
Naona watu.
Umeona watu na umekuja.
Eh.
Mwambie rafiki zako nyumbani nao waje.
Eh.
Leo asubuhi umekula chakula gani?
Chapati, makeki, vileja.
Vote hivyo.
Eh.
Ulikuwa hufungi nini wewe?
Nafunga.
Umefunga ngapi?
Zote.
Ah, zote ngapi?
29.
Kweli unabahatisha eh?
Nafunga zote.
Zote.
Eh.
Kwa nini kusali wewe?
Eh?
Ulikuwa unasali?
Eh.
Zipo sala ngapi?
Swala.
Eh, tunasali sala ngapi sisi?
Nzuri. Ah, shasahau.
Ah! Umefunga funga 29. Swala ushazisahau. Tuma salamu tatu kwa watu watatu.
Sala tatu.
Eh, baba, mama, anti, shangazi, mjomba, jirani yako, mchuchu. Una mchuchu?
Sina.
Una? Wewe so handsome kwani?
Eh. Eh?
So handsome.
Sijui.
Hujui?
Eh.
Haya tuma salamu basi.
Habari.
Habari?
Eh.
Ehe, kwa habari unamtumia salamu mwingine.
Habari mama.
Habari mama.
Eh.
Ehe, na mwingine anamtumia nani?
Habari baba.
Habari baba. Na mwingine?
Habari dada.
Habari dada. Abdul Fatah amemtumia habari mama, habari baba pamoja na habari dada. Lakini kuna watoto wengine ambao wameweza kujumuika katika sehemu hii na wao wanataka kutoa salamu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Unaitwa nani?
Nasir Omar.
Nasir Omar. Una miaka mingapi?
9.
9. Umefunga Ramadhani ngapi Nasir?
19.
19. Mbona kidogo na wewe mkubwa? Eh, Nasir. Una vidonda vya tumbo?
Ah.
Una? Hujafunga tu? Mama akakwambia usifunge?
Eh.
Eh, utakonda. Ah, ulikuwa mgonjwa nini?
Eh.
Ndio maana ukaambiwa usifunge eh? Mimi najua eti wewe huwezi kufunga sana, utakuja kukonda alafu nguo za sikukuu zisikufae. Nani kakununulia nguo zako nzuri hizo?
Baba.
Baba. Kwa nini baba na sio mama?
Eh?
Kwa nini baba na sio mama?
Au baba ndio anakupenda sana?
Wote wananipenda.
Wote wanakupenda eh? Basi watumie salamu watu watatu ambao unahisi sasa hivi wanakutazama kupitia Tifu TV.
Baba.
Baba, kakununulia nguo lazima mtaje eh? Na mama.
Na mama, na shangazi na mjomba.
Haya, asante. Watazamaji wa Tifu TV, watoto ni wengi na wao wanataka kutuma salamu kwa jamaa, ndugu pamoja na marafiki. Siwezi kuwamaliza wote katika eneo hili maana ni wengi sana na kila mtu ana shauku ya kuweza kumtumia ndugu yake, mama yake, baba yake salamu kupitia Tifu TV. Mimi ni kuwarudisha huko studio.
Salam, salam, salini.